Mimi kama social commentator nilikuwa napitia message mbalimbali za watu maarufu, wasanii na watu wengine ambao wana ushawishi kwa jamii kupitia zile message na kuzichambua ili kuona kwamba je, hizi message ama hizo message ambazo wamezitoa baada ya tukio la vifo na mauaji ya watu wakati wa maandamano, je, zina uhalisia ama zinabeba hisia za misiba, maumivu na machungu ya waliojeruhiwa, ama zinabeba huzuni za wale waliofiwa, lakini vile vile zinabeba hisia za watu ambao wamepoteza maisha wakati wa maandamano. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kama zina reflect ama zina akisi hicho kitu. Na kwa kuanza nianze na Zuchu ambaye yeye aliandika kama ifuatavyo: Ewe Mola, ihifadhi nchi yetu Tanzania, ijalie amani, umoja na upendo. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Zuchu. Sasa nikiingia kwa kina ama nikijaribu kurudi kule ambacho nilikuwa nakisema, kurudi kule ambako nilikuwa nasema kwamba nimeangazia kuchambua hizi message kwa kuzingatia kwamba je, zimebeba uhalisia, zimebeba hisia za maumivu, hisia za msiba, hisia za machungu ya wale waliojeruhiwa, lakini hisia za msiba za wale waliofiwa, lakini hisia za kufiwa ama maumivu za wale watu waliopoteza maisha. Sasa ukiangalia huu ujumbe wa Zuchu kiuhalisia, katika hali ya uhalisia ni kwamba ujumbe wake ama message yake haijabeba ujumbe wowote ambao unahusiana na vifo vya watu ambao wameuawa wakati wa maandamano. Kwa sababu cha kwanza kabisa hakuna sehemu alipogusia vifo, lakini cha pili hakuna sehemu ambapo ametoa pole kwa wafiwa, lakini la tatu hakuna sehemu ambapo ameonyesha kuwafariji ambao wamejeruhiwa. Lakini kitu kingine ni kwamba meseji yake haijaonyesha popote kuwafariji wale waliofiwa, lakini vile vile kuwaombea ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa kuzingatia huu ujumbe wake na kama nilivyosema, tuone kama message za hawa wasanii zinabeba uhalisia. Zuchu naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wameandika ujumbe ambao uko mbingu na ardhi na kile ambacho kimetokea haviendani kabisa. Kuna watu wengine ambao mnaweza msinielewe sawa sawa ama msielewe sawa sawa, lakini ukweli ni kwamba yeye binafsi Zuchu ameiombea nchi, hajawaombea watu, hawajatakia marehemu wapumzike mahala pema, hajawapa pole wafiwa, hajawapa pole waliojeruhiwa, hawajawatia faraja waliofiwa, wala hawajawatakia watu uponaji wa haraka ama quick healing ya wao watu ambao wamejeruhiwa na kuwafariji. Kwa hapo mnaweza mkaelewa kwamba yeye Zuchu binafsi hakuwa anaiombea nchi. Sasa kitu cha kuiombea nchi amani, umoja na upendo, sio yeye wa kwanza, na sisi Watanzania wote tunaiombea kwa sababu wimbo wa taifa tunauimba ambao hekima, umoja na amani, Mungu ibariki Tanzania, ibariki yeye na watu wake na vitu kama hivyo. Hekima, umoja na amani tunaiimba kila siku kwenye wimbo wa taifa. Lakini swala la kuwaombea watu waliofariki, watu waliojeruhiwa, watu waliofiwa, Zuchu hajalifanya jambo hilo. Kwa ujumbe wake ama meseji yake ni kwamba ameiombea ardhi ya Tanzania, ameombea misitu ya Tanzania, ameombea miamba ya Tanzania, ameombea maziwa ya Tanzania, ameombea bahari za Tanzania, kwa sababu nchi, ameombea ardhi pia ya Tanzania. Kwa sababu unaposema nchi unajumuisha pamoja na location, ardhi, misitu, milima, maziwa, mito, miamba na vitu kama hivyo. Lakini binadamu wanakuja juu yake kwa sababu binadamu sio vitu. Kwa hiyo ndio maana tukisema nchi ya Nigeria inapatikana wapi, tunakimbilia kama inapatikana magharibi. Kwa hiyo ni location. Tanzania inapatikana Afrika Mashariki. Hiyo ndo nchi. Lakini nchi inajumuisha Ardhi, milima, mito, maziwa, bahari na vitu kama hivyo. Kwa watu wanafuata baadaye. Sasa Zuchu watu hawajamhusu. Licha ya kwamba umoja ni kati ya watu na upendo ni kati ya watu, lakini kinachomfunga ni neno kuitanguliza nchi kuliko kutanguliza watu na kuto kuwahusisha watu ama kuwataja watu. Kwa hicho ndicho ambacho kina hukumu hiyo message ya Zuchu. Lakini hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu nitegemea vifo, kutoa pole na kuwafariji watu.